Mtume anasema innahu, hakika ya jambo lilivyo, uhakika wa mambo, uhalisia, lan yudkhila ahadakumul jannata amalu, hakuna yoyote kati yenu ambaye amali yake inatosha kumuingiza peponi. Wewe swali sana kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, funga sana kwa ajili ya kumridhisha Mungu subhanahu wa ta'ala, fanya chochote ulichokidhamiria kufanya cha kheri, lakini Mtume anasema amali zako zote bado hazitoshi kugharamia pepo ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Bado pepo ni ghali kuliko matendo utakayoyafanya. Sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wameshangazwa na msamiati huu. Kweli mtu kheri hana inayomtosha kuingia peponi? Mbona kuna ayat zinabashiri pepo kwa matendo utakayoyafanya? Msikilize Allah anaeleza, kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum lifuruji. Ameeleza mpaka akasema ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Haya matendo katikati hapa kwa mantiki ya aya hizi ni kama ndiyo kibali cha wewe kwenda kuingia peponi. Ikiwa hivyo ndio ndivyo, kwa nini Mtume anasema hatoingizwa mtu peponi na amali yake? Na Qur'ani imeeleza matendo ambayo ukiyafanya hayo, Allah anasema ulaika humul warithun, hao ndio warithi ambao watarithi pepo ya Firdaus, hum fiha khalidun. Mwenyezi Mungu atutie Firdaus inshallah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema innahu lan yudkhila ahadakumul jannata amalu, haitomuingiza peponi mtu yoyote amali yake. Mbona hutoingizwa na amali yako? Kumswalia Bwana Mtume ni amali, kuswali ni amali, kuwafanyia kheri wazazi wawili ni amali, hakitokuingiza peponi kati ya haya. Maswahaba walishangaa kama ambavyo hata sie tunashangaa. Mtume wakamuuliza, wala anta ya Rasulullah, hata wewe Mtume huna amali ya kukutia peponi? Ya subhanallah. Qala wala ana, Mtume kasema hata mimi mtume wenu sina amali ya kuniingiza peponi siku ya Kiyama. Ikiwa mtume hana amali inayotosha kumtia peponi, nani ana amali hiyo hapa? Kabaki nani ana huo mtaji unaomtosha kupata pepo wakati mtume anasema mtaji yeye hana? Kabakia nani? Illa an yataghammadani Allahu bimahdhi rahmati, ninachokitarajia mimi mtume wenu, Mungu mwenyewe akanifunike na huruma zake. Bwana mtume anategemea huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malladhi yadullu hadha ya ikhwa, haya yanafahamisha nini? Yanafahamisha kwamba usifike mahala ukajitosha na kuridhika na vijiamali ulivyofanya. Hadha huwa darsu almawjud fi saha. Acha kujivuna vyovyote ulivyokwisha fanya, usijaribu kuona kama umefanya sana. Wewe bado masikini mkubwa kwenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado maskini wa kutosha.